Sasa hizi fedha ni nyingi na ni sehemu ya makubaliano ambayo tuliyafanya na IMF mwaka jana. Walituidhinishia kutukopesha kwa masharti nafuu sana shilingi bilioni 1.1 dola za Marekani kwa ajili ya kusupport au kwa ajili ya kusaidia bajeti kuu ya serikali ambao ni sawasawa na shilingi trilioni 2.4. Sasa hivi wametoa hizi fedha jana, ni mara ya pili kutoa. Mwaka jana mwezi wa 8 kama mnakumbuka, tulipokea kiasi kama hiki cha fedha. Lakini mkopo huu nafuu utatumika, hizi trilioni 2.4 zitatolewa kwa awamu 7. Kwa maana zinaanzia mwaka jana 2022 na zitaishia mwezi Julai mwaka 2025 mara baada ya bajeti kumalizika, na huu mpango utakuwa pia umekamilika. Fedha hizi ni nyingi na zitasaidia bajeti kuu ya serikali ambayo inatekelezwa hivi sasa. Kwa ni sehemu ya mpango ule ambao tuliweka kwenye bajeti kwamba shilingi hizo shilingi bilioni 700 na kitu zitatoka kwenye wafadhili, lakini shirika la fedha la kimataifa IMF ambao ndio washirika wetu na wadau wetu wa maendeleo. Na juzi kama mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alikuwa Marekani, alikutana na watu wa IMF, akawaeleza nia ya Tanzania ya kutekeleza bajeti yake na kukamilisha, lakini katika kuwekeza katika shughuli hizi za uzalishaji mali. Tunazungumzia kilimo, tunazungumzia uvuvi, tunazungumzia na mambo mengine ambayo tumekubaliana na IMF katika ule mkataba wa utekelezaji wa haya makubaliano yetu.